Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Kwa mara nyingine, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili kutoka Fathergate Nutrition Science, ambapo leo ninakuja mbele yako kuweza kutangazia ofa maalum ambayo hakika ni ya faida na ni yenye baraka kabisa kuhusu Sabasaba. Sabasaba tuna jambo letu. Nadhani kwa wewe ambaye bado hujapata taarifa, jua wazi kwamba ndani ya Sabasaba tuna jambo letu. Ni mwezi wa saba huu huu. Utakapofanikiwa kuingia Sabasaba, usipende kutoka haujaweza kufika katika jukwaa la jadi, asili na utamaduni. Mimi mwenyewe nitakuwepo kama mfalme na watakuwepo wafalme mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania, na pia atakuwepo mwana wa ufalme Prince Katega wa pili ambaye ni mwanaharakati wa kweli katika ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Karibu sana Prince.
Ya, nitakuwepo, nitakuwepo.
Yeah. Naye pia atakuwepo, tutakuwa naye hapo Sabasaba. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utafanikiwa kuingia ndani ya Sabasaba, usipange kutoka bila kufika jukwaa la asili, jadi na utamaduni. Tutakuwa na mambo yetu, kutakuwa na maonesho mbalimbali ya vyakula vya asili, maonesho mbalimbali ya mfumo wa kuishi na ukweli wa kuishi, ambayo tulieleza wazi kwamba Afrika ili ikombolewe lazima tuwe na historia nzuri, lazima tujue ukweli wa kuishi, ambapo nadhani ndani ya Sabasaba vitakuwa vipeperushi mbalimbali ambavyo vitaweza kuzungumzia mambo hayo.
Na tutafundisha, tutapata habari ya Afrika.
Karibuni kabisa kabisa. Wale ambao hamkufanikiwa kupata vitabu, vipo vitabu vya ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Kwa hiyo kwa wewe ambao utapenda kupata vitabu hivyo pia vilivyoandikwa na mwana wa ufalme Prince Katega wa pili vitakuwepo. Kwa hiyo usipange kukosa, yapo mengi ya kujifunza. Zipo jadi ambazo zimetokea vijijini, wapo wafalme mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania ambao watakuwepo pale na watakuwa wakionesha baadhi ya mambo ambayo hakika yalikuwepo toka enzi na baadaye yakapuuzwa, ambayo yako na faida juu yetu.
Yaani mikoba ile onayo wanakuja na mikoba yao.
Yes. Kabisa kabisa.
Na kwa hiyo kwa sababu wewe si tunajua kabisa unatoa tibalishe wanasema na ushauri.
Kabisa kabisa. Naam, naam.
Kwa hivyo tuna vyumba private kabisa, utaweza unaongea naye kwa
Vipo vyumba maalum kwa wale ambao wana mahitaji ya ushauri kwa magonjwa mbalimbali, mahitaji ya ushauri kwa wale ambao labda wana changamoto za kimaisha, wataelekezwa jinsi watakavyopata huduma, na kutakuwepo vyumba vya private. Kwa hiyo hata kama wewe uko tunasema VIP, very important people, unaweza ukatoa taarifa mapema na ukaelekezwa jinsi ambavyo utaweza kuhudhuria katika banda hilo la jadi, asili na utamaduni litakalokuwa likiongozwa na wanajadi halisi kuweza kuitambua Afrika kama ilivyo. Kama nilivyokuahidi awali, atakuwepo mwana wa ufalme Prince Katega wa pili.
Ya nitakuwepo na nimeshapata watu mbalimbali.
Naam.
Kuna watu wataalamu wa ndoto ambao unasema mimi nasumbuliwaga na ndoto na kula nyama sijui nini, utaambiwa ni nini na inaashiria nini ili zikome.
Ndio, ndio. Naam. Sawa sawa kabisa. Kabisa.
Utufanyie, tuna watu wataalamu wa mambo wanaojua zile ancestors. Kuna watu sasa hivi wanapenda, nataka sema nataka kuongea na babu yangu mzimu hai, utaonyeshwa namna unalala, wanakuja kabisa na kuelekeza.
Ancestors, yeah. Naam. Ndio.
Tuko vizuri sana, lakini hasa kwa sababu wewe upo pia, najua mambo yatakwenda bam bam.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Nami nitakuwepo.
Yes, yes.
Nadhani kwa wale ambao pia wamekuwa wakiteseka na maradhi ya miaka ya kutosha, lakini hawakuwahi kujua ni jinsi gani wanaweza kujikomboa juu ya hayo, huu ni ukweli wa kuishi. Jitahidi usitoke bila kuingia banda la jadi, asili na utamaduni ili kuweza kujionea uhalisia wa mambo na uhalisia wa maisha na ukweli wa kuishi. Sasa
Na pia kutakuwa na burudani. Tuna watu wanacheza ngoma za jadi, piga marimba vizuri, watu wanaruka, ngoma za aina mbalimbali zitakuwepo, kwa sababu sisi tunaita edutainment, yani educate while entertaining.
naam. Edutainment. Yeah, edutainment, not entertainment.
Hatutaki ukae darasani pale.
No, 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 ni edutainment.
Yes, you entertain while educating. Na ndio mfumo wetu wa kufundisha.
Yeah.
Kwa hivyo kutakuwa hayo mambo yote yanafanyika.
Kabisa kabisa. Nadhani itakuwa ni nzuri sana, na ndio maana tunajaribu kushauri hata ambao wako mikoani, panga angalau hata siku zako mbili, siku tatu ndani ya Sabasaba.
Yeah. Yeah.
Ukishafanikiwa kuingia, usiweze kukosa kuingia banda la jadi, asili na utamaduni.
Yeah.
Litakuwa na mambo mengi mazuri ya kujifunza, pengine ambayo inaweza ikawa ukombozi wako kwa wewe pamoja na kizazi chako.
Yeah.
Nalia, naililia, nalilia Afrika. Nalia, naililia, nalilia Afrika. Afrika mama yangu, baba
Ya, tunaendelea na harakati zetu za kutembelea watu ambao watakuwepo kwenye tamasha letu la jadi, utamaduni na asili kwenye viwanja vya Sabasaba wakati wa maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba Tantrade. Huyu ndiye naye ni mdau, tutakuwa naye anaonyesha utaalamu wa mambo ya art crafts, uchoraji. Kwa hivyo atataja jina lake, umfahamu, tutataka kujua hapa tuko duka namba ngapi, ili hata kabla ya Sabasaba kusema nataka niwahi nikaone, basi utaona. Ndugu, mwambie mtazamaji wetu wa United Kingdoms of Africa Channel ajue wewe ni nani na hapa unashughulika na nini.
Naitwa Frederick George, ni msanii, mchoraji, vile vile ni mfanyabiashara na mwandishi vile vile. Nitakuwepo kwenye maonyesho ya Sabasaba. Karibuni sana. Hili ni duka namba 25 Mwenge kwenye viwanja vya Vinyago. Karibuni sana.
Umesema wewe umefanya mambo haya miaka mingi eh?
Nimekuwa kwenye sanaa muda mrefu sana,
Miaka mingapi?
zaidi ya pata miaka 15.
Wow. Ya, naona ni mzoefu na umesema umeshaenda kwenye ma expos mengi, wapi kuna wapi ulisema?
Ni kweli. Nimeshiriki, huwa nashiriki kwenye maonyesho ya Dubai Global Village, South Africa Rand Show, maonyesho ya Kenya, Botswana, kote huko nimeshashiriki kwenye maonyesho tofauti tofauti.
Kwa hivyo wale watakao kuja kwenye uwanja wetu, maana letu sio uwanja, sio banda, ni uwanja wetu. Eh? Kwa Prince Katega wa pili watakuona, watafaidi experience yako, utatuonyesha, na tunataka kama unaye mchoraji uonyeshe unavyochora.
Wataniona.
Maana watu wengine wakiona sijui imetoka Dubai, hawajui kama kuna Mswahili hapa amefanya. Itapendeza sana ikiwezekana. Yeah. Kwa hivyo hizi tunazihitaje?
Hizi ni kwa Kiswahili vizuri tunaita ni picha za uchoraji, ila ama kwa Kiingereza zinaitwa paintings.
Picha za uchoraji. Paintings.
Yes, ziko za magroup tofauti tofauti. Kama vile hii hapa ni abstract, tunaita abstract. Lakini hii hapa ni tunaita knife painting ama picha za zimechorwa kutumia visu.
Visu. Okay. Nachora kwa visu.
Ndio. Na hii ni brush.
Kwa hiyo kuna utaalamu tofauti tofauti. Kuna ambaye anatumia brush hajui knife.
Yeah, wapo.
Okay. Hebu tugeuke na huku. Njoo hapa tuonyeshe bwana. Sogea hapa. Na hizi tueleze zinaitwaje sasa?
Hizi ni candle stand ama mishumaa ama kitu cha kubebea mshumaa.
Okay.
Kwa unaweka mshumaa hapo, unaweka sehemu kinara cha mshumaa.
Yeah. Kinara kinaitwa tena. Yes. Yeah.
Hiki ndio mara nyingi tunaita kwa Kiingereza tunaita candle stand.
Candle stand. Okay. So.
Hizi zingine ni jewelry, mapambo ya shingoni,
Yeah.
au kwa jina lingine la Kiswahili vizuri tunaita mikufu ama chain, necklace.
Ya, kwa kweli tumefurahi. Napenda zaidi hizi huku. Jamii ni mtu wa mila na utamaduni. Shanga hizi ndio tunataka sisi. Nazo mbili nyumbani.
Seashells. Okay.
Yeah. Na hizi ni za kiunoni.
Hizi ni za kiunoni. Kiunoni, kiunoni za wadada, wa mama, mabinti.
Za wadada. Safi sana. Tunahimiza wavae. Ndio.
Na hii pia ni bao game.
Ya, bao kweli ni muhimu sana.
Ni bao game.
Sasa hili ni shilingi ngapi kwa dukani kwako hapa?
Dukani kwangu hili nauza 150,000.
Okay. Watu wanapenda, na mimi nataka kuhamasisha actually hii kitu kwa sababu ni michezo ya kwetu.
Watu wanapenda kwa sababu ni mchezo ya kwetu na ni mchezo ambao unahitaji hesabu kidogo
Mimi sasa hivi nakazana sababu mimi ni yule rais wa shirikisho la bao Tanzania aliniteua niwe balozi wa diaspora, kwa sababu mimi naishi Uingereza, ni wa diaspora, kwamba ni promote mchezo huu uchezwe, na mimi nikasema nataka tufike mahali uweze kuingia hata kwenye Olympics. Yeah, kwa sababu nauita nasema cheza bao, mchezo wa Mwalimu Nyerere, Karume na Mao Zedong.
kabisa.
Yeah, wameucheza hawa viongozi. Kwa hiyo tunataka kupromote.
Ukianzisha club ndogo ndogo kwa ajili ya mchezo wa bao, itapendeza zaidi.
Yeah. Yeah. Ndio jambo tunataka kufanya.
Yeah.
Serious. Hatuwezi kucheza football peke yake bwana. Hii ndio michezo ya kwetu.
Yeah. Viko vitu vingine vingi vya kucheza, michezo mingine mingi.
Yeah. Kwa hivyo tushirikiane.
Hamna shida.
Yes, asante sana.
Niko tayari, niko tayari sana.
Yeah.
Afrika yetu nzuri, rangi yako yapendeza, mandhari yanavutia, misitu yako pamba hewa, anga lako ni angavu, udongo wako mtukufu, watu wako twajisifu, fahari yetu Afrika. Watu wako wakarimu kwa wageni na wenyeji, watu wako watulivu, wapole wapenda amani, watu wako majasiri, shupavu na wathubutu, wanapenda kujituma, ni wema wachapa kazi. Kwa kilimo wasifika, ng'ambo walisha viwanda, kwa uvuvi panda chati, ufugaji ni thabiti, uoto wako wa asili watupatia madawa. Waafrika tupende vyetu, tukuze uchumi wetu.
Bwana.
Mzee wa Yanga.
Tayari.
Hapo limekaa.
Hiyo mbevuka.
Ndio.
Profesa, nakukaribisha. Huyu ni kijana wangu ambaye ni mwanafunzi wangu, ametengeneza hiki kitu, atakupa historia yake.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mintanga Ramadhani Nasolo au jina la kisanii naitwa Chapa.
Chapa.
Yes.
Okay. Amesema wewe ni katibu.
Mimi ni katibu wa chama cha wasanii wachongaji Tanzania, cha WASAWATA, yani Tanzania Hii bwana, hii kinyago hichi kinaitwa Sagweka.
Safi sana. Tuambie hili ni nini? Sagweka.
Sagweka maana yake ni kitu cha kipekee, lakini kinyago hichi tumekichonga wakati wa matatizo ya corona virus duniani. Yaani hapa inaelezea mambo ya corona kwa ujumla. Ndivyo kilivyo. Kama ukiona huyu bwana huyu corona ni tatizo kubwa la dunia, limeikumba dunia. Unaona huyu anasikiliza matatizo ya duniani kuhusu corona.
Ah, sikio hili.
Unaona hili ni sikio anasikiliza. Lakini kabla ya kusikia, huyu ndo tunamsema ndo corona mwenyewe huyu.
Mdudu.
Mdudu corona mwenyewe huyu ndo huyu, kwamba yani corona ni tatizo kubwa duniani. Lakini kuna hapa, tukirudi hapa uje uangalie hapa corona ilipotokea hiyo 2019, watu walipiga mayowe kwamba jamani, kuna ugonjwa utatokea duniani ambao ndio hii corona. Kwa hiyo hii ni kama vuvuzela linapiga duniani kuambia watu jamani, kuna maradhi huku jamani yatatokea.
Mambo kumeharibika.
Hapo before haijajulikana ni corona.
Okay.
Jamaa, kuna maradhi yatatokea sasa. Na hawa kuna viumbe ambavyo wao walisikiliza wakaona kuna janga la dunia hapa. Ndio kama unavyoona hivi wameshikilia hivi. Huyu bwana huyu anasema kwamba ikitokea huo ugonjwa au ikitokea tatizo mimi nitaruka. Unaona na mabawa huyu kwamba yeye atafly, atakimbia ni katika sayari ya dunia, yeye atakimbia.
Ndio.
Lakini huyu bwana huyu yeye huyu alikuwa anasikia, na umeona ameshikia sikio hivi, anasikiliza kwa makini kwamba bana hili tatizo ni tatizo gani, lakini huku anahuzunika, analia, nikaona hili tatizo ni kubwa katika dunia.
Anaweka.
Ndio maana unaona kama vile analia, ameachama meno. Lakini bado isitoshe hilo tatizo lilivyokuwa linaendelea, tuna asili yetu, mfano tradition, labda mangoma ya asili na nini yakastop, kwa sababu corona hii virus ni tatizo kubwa.
Okay.
Kwa watu wakasema bana hairuhusu tena mikusanyiko, kwa hiyo ngoma wanatamani wapige ngoma, lakini imestopishwa.
Hairuhusu mikusanyiko.
Kwa hiyo ngoma sasa zikawa hazipo duniani.
Nimeacha.
Of course kama sisi Tanzania tunasema vile vile ngoma hazipo. Lakini corona huyu ndio huyu corona huyu, unaona hapa meno haya ameluma mataifa makubwa.
Juu
Juu kwa sababu mataifa makubwa baada ya kuumwa na huyu unaona hii anavyougua. Ye kule juu umeona kama pale anapiga uruzi kwamba jamani, lipo tatizo hapa duniani, msibweteke.
Tayari.
Ndio unaona anapiga uruzi ile pia kwamba jamani, kuna tatizo la corona hapa katika dunia. Umeelewa eh? Lakini vile vile ukirudi upande wa hapa, sababu kila kinyago kina historia yake. Umemuona yule bwana yule? Yule ndo, yani yule ndo bingwa wa corona mwenyewe original yule pale. Sasa kuna mataifa makubwa kama Amerika, Europe, ndio huyo ndo mwenyewe.
Hiyo ndio Bill Gates.
Sasa yale mataifa makubwa kwenye kujizuia na ili tatizo wakajitahidi kuziba jicho moja la huyo coronavirus asiendelee. Lakini licha kujitahidi kote, jicho moja wameliziba, lakini lingine la pili hili wanalichokoa ili kuona ule ugonjwa usiendelee katika sayari ya dunia. Ndo pale. Lakini vile vile kwa sababu taifa hili unamuona juu ndio amezuia, lakini mataifa ya Kiafrika tuseme kama sisi wa watu wa Afrika tunasema third world, kama unavyoona kule juu, sisi hatuna jinsi kwenye corona, tuliishia kulia tu, kumwachia Mungu atatuamulia. Kwa ndo kinyago hichi, maana hii ni corona mambo virus.
Kwa hiyo umelianza lini umesema?
Hii nilianza 2020 mwezi wa 3.
Likakamilika?
Hapa lijakamilika, ndo naendelea kulimalizia.
Okay.
Nafikiri labda mwezi ujao nitalimalizia.
hapo mbele ya safari utakuja kuona kilicho
Na pajua huko Kilwa huko kuna nani? Kuna
na Njilinji na Mbonjo. Hili gogo jinsi lilivyo ndio tayari tunaanza, lakini hili hapa ilikuwa kama hivi. Sasa tayari ilishakwisha hiyo hapo. Tulianza tarehe 15 mwezi wa 3 2019, mwezi wa 7 huu linakwisha hilo.
19, 20, 21.
Ni moja ya kuna tarehe hapo chini unaweza kaangalia hapo ndugu mtangazaji, hapo down hapo Unaona eh?
Okay. Yeah.
Yes, hiyo mwanzo 15 mwezi wa 3.
Tarehe 15 mwezi wa 3 2019.
Tutaandika tarehe karibu na kuishia. Kwa hiyo tunapita hapa uangalie shughuli
21. Watu wangapi wamehusika?
hii. Imehusika mimi na mwanafunzi wangu anaitwa Daudi Chiledi. Kama unavyoona
No.
Haya, nitajitahidi.
hii sanaa inaitwa kimbunga, ule upepo wa kimbunga.
Kimbunga.
Mwenyezi Mungu katuficha vitu vingi sana.
Sio kisulisuli.
Katuficha vitu vingi, unashangaa kwamba kwa nini kimbunga kinabomoa majumba, madaraja, milima.
Sawa.
Kuna kitu kizito katika ule upepo wa kimbunga na uwezo wa kuweza kubomoa majumba, madaraja.
Okay. Sijaelewa. Kwa hiyo ni nini hapo? Kwa hiyo nataka kutuambia hii inaashiria?
Hii hapa ndio kama ninavyokueleza umbile la ule upepo.
Ndio.
Ule upepo ni upepo tu, unaona kama upepo, lakini ndani yake kuna kitu kinachoongoza ule upepo.
Ah, ile power.
Yes, power, strong wind.
Kuna kitu ambacho wewe ukiona.
Wewe ukioni.
Sawa, sawa.
Lakini hapa ana present kwamba kimbunga hiki ni asili yake ni uhalisia wa mwanamke. Huyu hapa ananyonya ni mtoto. Lakini mtoto huyu profesa ni kila kitu.
Mwanamke ndio kila kitu.
Nikikuuliza prof hapa, nikikupa interview, huyu mtoto ana umri gani ukimwangalia katika taswira? Ananyonya hapa. Si ajabu sipate jawabu haraka haraka. Huyu ana umri wa miaka 48, lakini still bado yuko nyumbani ananyonya. Utashangaa.
No, mimi wanasema siku zote kwamba tunasema mama ardhi.
Yeah.
Mama, kwa hiyo sisi wote ardhi ndio mama yetu, tunaendelea kunyonya yeye, tunakula kwenye ardhi.
Lakini hapa tunafundisha kwamba kwa nini kijana wa miaka 48 aendelee, ameshasoma, ameshafika chuo, amemaliza, kwa nini anaendelea kunyonya?
Tuendelee kunyonya.
Mtoto akishasoma akimaliza atoke aende akatafute maisha. Na hapa mama analalamika, anasema kwamba ni afadhali hata huyu nyuki anayening'ata kwenye kidevu maumivu yake kuliko huyu anavyonivuta hivi ziwa.
Kuliko
Vijana tunashauri kwamba mkishazaliwa mpate elimu, tokeni, msing'ang'anie majumbani.
safi.
Prof, hivi ndio vinavyoelimisha na hii sanaa zinaongea, lakini watu hawaelewi. Sasa tunakuja hapa kuonyesha wazi kwamba kile kimekwisha na hiki ndio tunaanza. Hiki tumeanza tangu mwezi wa 4, leo takriban miezi miwili, hiyo ndio iko katika ramani plan. Huyu atakuwa dume, kimbunga dume.
Naona zana hizi.
Hii ndio nyenzo tunazofanyia kazi. You can hold this one.
Okay.
Unaona jinsi ilivyo power tunavyotumia, kwa jinsi gani tunatumia kwa mateso makubwa. Jaribu hii lungu kuishika, hiyo ilikuwa na kilo 3 hiyo. Tunafanya bila mashine.
Wow.
Hapa sisi tuna iko ya.
Mashine iko hapa, brain. Yeah. Na ndio maana mimi nasema ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra.
Tunawakili. Yes.
Tufikiri sawa. Hii ni mambo yenye nguvu.
Ndio. Kwa hiyo hapa tunawakilisha Jinsi gani?
Yaani nalitizama kama liko Ikulu vile ile Chamwino.
Ehe. Na ndivyo tunataka tujaribu kuipigania serikali ikubaliane kwamba vitu hivi kakae Ikulu, bungeni, airport pale, vitu kama namna hiyo Prof.
Bungeni, sio bungeni wanaweka ile rungu lile la malkia. Sawa sawa.
Leo bahati nzuri umejionea mwenyewe, hauna haja kusimuliwa.
Safi kabisa.
Nao ni vijana tunaye, wanafanya hizo shughuli zetu kwa pamoja. Karibu sana.
Wetu. Nalia naililia, nalilia Afrika, nalia naililia, nalilia Afrika. Afrika mama yangu, baba yangu, Afrika nchi yangu, bara langu, sitokuacha kamwe, sitokuacha milele, sitokuacha kamwe, sitokuacha milele. Wasi mnatoka wapi na mnataka nini? Mwaivuruga amani yetu Afrika jamani, mwatukosesha makazi, kila kukicha ni mbio, hatufanyi tena kazi, kila pande ni vilio. Kila uchao ni vita, faida yenu ni nini? Mwaua waso hatia, damu yakosa thamani. Wito wangu kwa waasi, wekeni silaha chini, pazeni sauti moja, vita havileti tija. Kupigana ni vibaya, hata mkipata dola, hasara mlizoweka zote zinakuwa zenu. Uchumi wetu utayumba, njaa pia itatawala, wananchi hali mbaya watagubikwa matanga. Yondo Afrika na Prince Katega wa pili. Afrika moja, jitambue Afrika. Kumekucha.
Lakini Sabasaba mambo yatakuwa hadharani. Asanteni na tuwatakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea.